Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiha ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Tuendelea na darasa ya kitabu hichi Al-Adhkaru Al-Muntakhaba min kalami Sayyid al-Abrar sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiwa katika mwezi 21. Naam. Alhamdulillah ala kulli hal. Tuko katika mtihani huu wa umeme, haujulikani utawashwa saa ngapi. Haya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Faslun, upambanuzi. Idha lam yahmadil atisu la yushmat lilhadith almutaqaddim, atakapokuwa hakumhimidi Mwenyezi Mungu aliyekwenda chafya hatorehemewa akaambiwa yarhamukallah, kwa sababu mwenyewe hajamshukuru Mwenyezi Mungu. Lilhadith almutaqaddim, kwa hadithi iliyotangulia nyuma tumesoma. Aqallu alhamdi, Imam Nawawi anasema rahimahullah, uchache wa kuhimidi, watashmiti, na uchache wa kumtakia rehma, wa jawabihi, na uchache wa jawabu ya yule alorehemewa naye kumwambia yule mwenziwe yahdikumullahu wa yuslihu balakum au yaghfirullahu lana wa lakum. Uchache wake ni nini? An yarfa'a sautahu, mtu ni kuinua sauti yake, bihaithu, kwa namna ambayo yasma'u sahibuhu, atasikia sauti hiyo yule mwenzake anayemwambia kumpa dua ile. Aliyekwenda chafya atoe himdi asikiwe na huyo atakuwa atakemrehemu, aseme alhamdulillah, sio aseme kisirisiri mpaka ule alokuwa akisikia chafya hajui jamaa amemhimidi Mungu au hajamhimidi. Na hivyo hivyo basi, ikiwa akatoa sauti aliyekwenda chafya, aliyepiga chafya, na huyu sasa anamfanya tashmidi kumtakia rehma, na yeye ainue sauti pia asikie yule aliyekwenda chafya, yarhamuka Allah, asitoe sauti mpaka ule aone mbona hujarahamu bwana. Basi ni hivyo hivyo. Na katika salamu ndio hivyo hivyo. Salamu watu wakitoleana, toleane salamu kwa ufasaha safi. Salamu kama umechoka, salamu huna budi, salamu sijui unaitoa kama si lazima, salamu ni sunna. Sasa hivyo kwa ni sunna, toa kwa hiari yako, toa kwa sauti kubwa kusikia mwenzio unamtolea salamu. Sawa. Pia mtu anasikia nguruma, sawa. Toa salamu alaikum mtu asikie. Faslun, idha qala al-atisu lafdhan akhara ghayra alhamd lillah lam yastahiq at-tashmit. Atakapo mwenye kwenda chafi yule aliyepiga chafi akatoa tamko jingine sio la kusema alhamdulillah, mfahamu, lam yastahiq at-tashmit, hajastahili kupewa rehema Allah, kurehemewa kabisa. Kama utakuja kusikia kuna sababu wakati wa Mtume, mbele mke Mtume katoa maneno mengine. Hey. Na hapa pia kuna wengine, kuna msemo mtu anakwenda chafi yule. Mfahamu, mtu anakwenda chafi mka upande, anakwenda chafi, mara anaambiwa mwenzake kuwa kama mgomba, uishi kama mnazi, wengine tena kuongezea uwe mnene kama mbuyu. Haya maneno ya utani utani haya hayamo ndani ya dini yetu, maneno kama haya. Sasa huyu alikuwa alikwenda chafi akitoa maneno mengine maajabu maajabu yasiokuwa kumhimidi Mwenyezi Mungu, hastahiki kurehemewa. Naam. Bali ni karaha sasa kumtakia rehema, Hajamhimidi Mwenyezi Mungu, karaha. Anasema bal yukrahu tashmituhu hina idhin kama saraha bihi almusannifu fi fatawihi, kama ile Imam Nawawi rahimahullah alipokuwa kafutu masala kaweka wazi hivyo ndani ya fatawa yake. Wataraddad alhafidh wataqaddama fi kalam almufhim, na imetangulia katika kitabu cha al-Mufhim. Wataraddad alhafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, yeye ametaraddad bainaha, baina kuwa ni karaha wa baina alhurmati, na baina ya haram. Msilale hapo nyinyi, msilale. Na baina ya haram. Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar ametaraddad, yawezekana ni karaha na inawezekana pia ikawa ni haramu. Naam. Rawaina fi sunan Abi Daud, tumepokea katika sunan ya Imam Abi Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi rahimahumullah, an Salim ibn Ubaidi al-Ashja'i as-sahabi radiyallahu ta'ala anhu, natokana na huyu Salim bin Ubaidi al-Ashja'i as-sahabi, ni sahaba huyu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qal, amesema baina nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baina kuwa sisi tuko mbele za Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idh atasa rajulun min alqawmi, pindi alikwenda chafya mtu katika watu walioko pale. Faqala assalamu alaikum. Ja chafya alafu asema assalamu alaikum. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema wa alayka wa ala ummika, wa alayka wa ala ummika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hiyo amani juu yako na kwa huyo mamako. Thumma qala, kisha akasema idha atasa ahadukum, pindi akipiga chafya mmoja wenu, falyahmadillaha, basi amhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakara baadhi almahamidi, akataja baadhi ya mambo yenye kuhimidiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema waliyaqul lahu man indahu, ikiwa amemhimidi Mwenyezi Mungu na aseme aliyokuweko pale mbele yake yule, yarhamuka Allah, Mwenyezi Mungu akurahamu, amtakia rehema maadamu yeye amemhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyarudda yani alaihim, na yeye yule aliyekwenda chafya baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na watu kumtekea yeye rehema, na yeye arudishe dua hii, awambie yaghfirullahu lana wa lakum, atusamee Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi mlionitakia rehema. Tuko zote hizi ni fadhila kubwa. Tuona mambo mepesi mepesi yanaleta thawabu na yanaleta ulfa, kuzoeana watu, kupendana, sababu wanajua mwenzangu kanitakia kheri. Naam. Na huyu Salim bin Ubaidi al-Ashja'i qala fi Asad al-Ghaba, amesema katika kitabu cha Asad al-Ghaba, amesema nini? Huwa min ahli sufa, huyu ni katika wale ahli sufa. Ahli sufa tunazungumza mara nyingi wale maswahaba walala hoi, wale maskini mafukara, wale muhajirini waliohama kutoka Maka kuja zao Madina, ridwanullah alaihim. Hao walikuwa na upembe ndani ya nyuma ya msikiti wa Mtume za salam. Nyuma ya msikiti wa Mtume kulikuwa na sehemu ndio wakikaa hawa, hawana pahala. Huyu alikuwa katika kundi la watu hao. Sakana al-Kufa, kisha akafanya ukazi katika mji wa Al-Kufa katika miji ya Iraq. Qala fi silahi, amesema na kitabu cha As-Silah, laysa lisalimi fil kutubi sita Hapakuwa kwa huyu Salim katika vitabu sita hivi vya hadithi siwa hadithaini, isipokuwa hadithi mbili tu. Ahaduhuma, moja katika hizo, hadha ni hii, wathani, na ya pili, ughmia ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi maradhihi, alighumiwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa maradhi yake. Yani mtume aliposhuka na maradhi, yeye huyo alighumiwa toka anafahamu. Acha. Rawahu Tirmidhi fi Shamaili. Qala Ibn al-Malik yajuzu annahu dhanna anna dhalika yuqalu badala alhamdulillah. Anasema Ibn al-Malik inajuzu kwamba huyu aliona hii assalamu alaykum ni badala ya kusema alhamdulillah, inajuzu hiyo. Qala fi al-Mirqa, amesema katika Mirqa, wayahtamilu, kuna ihtimali annahu min sabq lisani, kwamba ulimi tu umemtangulia, hajakusudia kusema salamu alaykum baada ya kwenda chafya kwake bwana, kama yushahidu min ghairi. Haya, kwa kuchunga wakati leo vyombo havina chaji uzuri na hali hii, tusiingie sana kwenye sherehe. Faslun, upambanuzi. Idha atasa fi salatihi, sasa mtu akienda chafya, akienda chafya, akapiga chafya huko katika sala, yustahabu an yaqula alhamdulillah, inapendekezwa kusema alhamdulillah. No. Inapendekezwa kusema alhamdulillah. Wa yusmi'u nafsahu, na aisikilizishe nafsi yake, maana yake atoe sauti sasa, aisikilizishe sauti yake, lakini bila kumshawishi mwenziwe anayeswali naye, atoe sauti basi na kumshawishi yule mwenzake pale. Hadha madhhabuna, na haya ndio madhhabi yetu ya Imam Shafi. Mtu anayekwenda chafya anayo nafasi ya kumhimidi Mwenyezi Mungu akasema alhamdulillah, na atoe sauti aisikilizishe nafsi yake, asiseme kisirisiri, maki kimoyo moyo, atoe sauti. Wali ashabi Maliki, na katika ni ashabu Malik thalathatu aqwal, wao na kauli tatu. Ahaduha hadha, moja katika hizo tatu ni hii kama ya madhehebu ya Imam Shafi kwamba amhimidi Mwenyezi Mungu, atoe sauti, aisikilizishe nafsi yake, sasa alhamdulillah, atoe sauti. Wakhtarahu Ibn al-Arabi, na huyu Ibn al-Arabi pia naye kaikhtari kauli hii, ameiteua, amechagua hii. Wathani, na kauli ya pili katika ashabu Maliki, yahmadu fi nafsihi, atamhimidi Mwenyezi Mungu katika nafsi yake kimoyo moyo, hatotoa sauti. Wathalithu, ya tatu, qalahu Sihnun. Nani Sihnun? Suhnun, qalahu Suhnun, amesema Suhnun rahimahumullahu, wote hawa wenye kauli hizo, la yahmadu jahran wala fi nafsihi, hatomhimidi Mwenyezi Mungu kwa jahara wala kwa nafsi, atanyamaza kimya maadamu yuko ndani ya swala na amekwenda chafya. Kwa hivyo tumeona katika madhhabi ya Imam Shafi atamhimidi Mwenyezi Mungu na atatoa sauti, na katika ashabu Maliki kuna aqwal tatu, moja imewafikiana na kauli yetu, na moja atamhimidi kwa nafsi yake tu moyoni bila kutamka. Ya tatu hatomhimidi Mwenyezi Mungu, si kwa jahara wala si kwa siri.
Faslun, pambanuzi. As-sunnatu idha jaahu al-utasu, iliyokuwa sunna pindi kimjee mtu chafya, an yadhaa yadahu au thawbahu au nahwa dhalika ala famihi. Iliyokuwa sunna mtu ikimjia chafya aweke mkono wake au nguo yake au mfano vitu vingine chochote alichokuwa nacho pale, ala famihi, aweke mdomoni mwake. Wa an yakhfidha sautahu, na ainamishe sauti kadiri ya uwezo wake, asitoe sauti, ainamishe sauti yake kadiri ya uwezo wake, asitoe sauti. Na ndivyo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama na rida yake anautia uso wake, anauzinge, anapiga kwenye wake. Huo ndio Uislamu na ndio ustaarabu wa Kiislamu. Sasa hatari ya hizi chafya misikitini, chafya akitojiandaa kama hivi, mipango iliyopangwa hapa hivi, mtu anaweza akatoka na mafua kamasi, akatoka na mate mdomoni, kama yuko msikitini akachafua msikiti. Na mate kutembea kwenye hewa ya msikiti haram, wachila mbali kuingia chini kwenye msikiti mate, basi na mafua na kamasi ndio hivyo hivyo. Sasa kuna watu hupenda kujiachia wakienda mambo wakipiga chafya, anaacha mdomo wazi, anaona jambo la kawaida tu, haramu. Kama zitatoka cheche cheche tu za mate na mafua, haramu kuingia msikitini bana. Msikitini humu wanaingia malaika wanaswali, majini pia wanaingia wanaswali. Kama unaona binadamu haoni, hao viumbe wengine wanaona. Mtu asifanye mambo kama haya, ajaribu kujichunga. Hii chafya hii anaweza katoka na kohozi mtu pup, kwa sababu ya chafya ile. Asi mtu ajichunge, aweke mkono, alafu si uzuri mbele ya mwenzio. Ukitaka kuiona kwamba chafya mtu anatubuka anatoka, mpate kakaa kwenye miangaza ya jua, ndio utaona mtu anatoa nini kwenye uso wake wakati akienda chafya. Toa vumbi linatimka katika mdomo wake na pua yake. Fahamu? Kwa hivyo ajikinge mtu, aweke mkono wake, na mkono uzuri atumie wa kushoto, si mkono wa kulia, hususan kama kishashikwa na maflu anampigisha chafya, kisha anapeana mkono na mtu. Asifanye bana hivi. Uislamu hakubali mambo haya bana. Koroko cha pua sijui alafu unampa mtu mkono hivi. Haiwezekani bana. Mimi nikimuona mtu afanya hivyo sipokee mkono wake. Akiniambia kwa nini sikupi mkono, nitaambia tu koroko cha mkono wako bwana wa kulia mtu unafanya kujisafisha safisha itakuwaje bana? Haiwezekani. Namfahamisha tufanye hivi kutumia mkono kushoto mambo kama haya. Simpe mtu mkono wakati unatumia mkono wa kulia kufanyia mambo kama haya. Basi ikibidi kutumia mkono, mkono atumie wa kushoto bwana, si wa kulia. Mkono wa kulia unatumika mambo mazuri mazuri tu, kutoa, kupokea, kula, mpa mtu mkono. Naam, huo ndio mkono wa kulia. Mkono wa kushoto utakufagia, utaka tena kujisafisha safisha. Unaona hata chooni unatumika mkono wa kushoto bwana. Kwa hiyo hii ndio hali ya mafundisho ya kwenda chafya. Na sauti aifiche, ainamishe kadiri ya uwezo wake, kwenda chafya sauti aishushe. Kwa sababu sauti ukiachia tu chafya mbaya sana, inafisha moyo, sauti kubwa zile. Wakati tuko kule Hadhramaut tunasoma ribat toka Al-Habib Hassan Shatri rahmatullah alayhi, yuko hai. Kuna mbebi mmoja akipiga chafya anataharakisha ile ribati ile nzima, ribati anasikia kwa chafu yake, chuo kile. Tafikiri kapiga kombora. Akatazwa, wewe sipige hivyo, lakini wapi, hawezi bwana. Mbedu huyo piga chafya, chuo kizima kinasikia. Mimi nimemkuta, akasema vipi? Nikamwambia huyu kishaambiwa na Habib Hassan bado yuko vipi? Hatari ya chafu na kupiga masauti inafisha moyo. Rawaina, na tumepokea. Naam, Pia wanasema ile hikma ya kuweka mkono au nguo wakati wa kwenda chafya katika mdomo wake mtu, anasema alhikmatu fi annahu law badara minhu shay'un adha jalisa, lau kilidhihiri kitu kutoka kwake na chafya ile, kama nilivyosema, anaweza akatoka na mate, akatoka na mafua, itakuwa kawaudhi wale aliokaa nao. Hii ndio hikma. Walau lawa unuqahu siyanatan lijalisi lam yu'man min al-ittiwai, lau pia kageuza uso wake na wale watu waliokaa nao, wewe watu umekaa nao huko, ukasema mimi nakwenda chafe na geuza uso kwa huko tu, pia haiaminiki. Unafahamu katika kule geuka kwake. Alafu akasema kad shahadna man waqa lahu dhalika, tumeshuhudia mashekhe wanasema hivi maulama, yule ambaye imetuka kwake kafanya kama geuka haikusaidia kugeuka kwake, karusha kama katoka mate, katoka mafumo, wakati kwenda chafya. Hiyo ndio hikma. Sio katoka na kitu mara umemrushia kikohozi usoni mtu. Kaona rusha mwenzio bure. Hiyo ndio katika hikma ya kuweka nguo mkono katika mdomo. Na katika kuinamisha sauti, qala huyo Ibn al-Arabi rahimahullah vile vile anasema al-hikma fi khafdhi sauti bihi fi raf'i sauti bihi iz'aja lil-a'dha, izaji katika viungo vyake yeye mwenyewe, vile viungo izaji kama kuviletea tabu na kuvibughudhi, piga kelele, shusha sauti kadri ya uwezo wako. Kuna watu wanapiga chafu taratibu kwa dawa hata wasikii. Kuna kijana alikuwa anasoma na skuli anapiga chafu anapumu, asitasikia kama kitu gani kifano, sikia kurr, ndio chafu yake kurr. Ameshakufa Mungu Abraham, alikuwa na pumu. Na wengine wanapiga mizinga maana chafu zao. Kwa mmoja tulikuwa naye hapa, hachush hachush hachush, alafu ya mwisho ndio kwa mzinga mkubwa hivi, hachush. Chafu hizo, unafahamu eh? Kwa hivyo ndio sauti uishushe. Kwa naye hapa kishakufa naye pia Mungu Abraham, mizinga tu. Haya, watoto wadogo wachanga akienda chafu yale, akienda chafu tuambia barakallahu fik, mtoto vichanga vile michumo mtoto barakallahu fik. Msikia Habib Salim Shatiri rahimahullah akituambia katika darasa zake. Tayib, tufike hapo bwana, tufike hapa leo. Vyombo hivi vikatuzimikia hapa, tumepata kidogo, tumefika ndio hii kwamba mtu aweke mkono wake au nguo yake wakati kwenda chafya na sauti ashushe, hii kwa manufaa yake mwenyewe, asije akaudhi watu asije akaudhi watu akaanza kugombana tena. Kapatua chafya ni neema ile, amhimidi Mwenyezi Mungu, kisha neema ile inakuja kuguka sasa kukera watu, asifanye hivyo. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.